Viongozi wa mashinani katika kaunti ya Kiambu wamepinga pendekezo la hivi majuzi lililotolewa na baadhi ya wanasiasa wa Kiambu la kuitenga kaunti hiyo kutoka ukanda mpana wa Mlima Kenya na kuifanya ama kulifanya kuwa eneo huru. Viongozi hao wamesema kuwa hakuna faida yoyote itakayopatikana kutokana na hatua hiyo ya kuitenga Kiambu. Wakiongozwa na mwenyekiti wa chama cha Jubilee kaunti ya Kiambu, George Jonathan Mara, viongozi hao wamemtaka mwanzilishaji wa pendekezo hilo kulitathmini upya na badala yake kudai mgao wa kaunti ya Kiambu katika kaunti tatu pamoja na kuongeza maeneo bunge.
To divide the mountain in between east and west, they failed flat on their face. Maybe this is a new tactic to try and see if they can coerce the Kiambu people, Kiambu leadership into agreeing in some of their shenanigans. But I think this has been rejected by the people of Kiambu, and we stand here to say we don't want Kiambu to be touched. Said Kiambu has a huge population. We are looking at almost, and maybe by the time we go to the next general elections, we'll be looking at maybe 4 million. And we recommended that Kiambu, if they are told it is going to be subdivided, be divided into three counties, namely Thika, Kiambu East and Kiambu West. And that way then we can even have bigger and greater representations in the parliament and even at the county assembly.
We do not want, we have refused. And if you are serious about it, come and do public participation here where we can ask you questions. Kirigiti is a big stadium. Call us, we shall come and tell you exactly what we think. But we have refused. We have said no. Kiambu is not going to be hived off. We are in Mount Kenya to stay. We are not there by accident. We are there by default.
Ndo hisia.